Niseme tu mkataba huu tofauti na wengi wanavyosema, kwanza ufanani kabisa na mkataba wa TIPS, wala usifananishe. TIPS zilikuwa zinaishi zile dosi nne zile. Hii ni kubwa na ni pana kuliko TIPS. Sasa kama huu mkataba unagusa Mtwara, unagusa Dar es Salaam, unagusa Tanga, unagusa Mwanza, unagusa Kigoma, Tanganyika iko, Lake iko, Lake Victoria iko, kwa nini lisizungumzwe kwa mapana yake? Lakini pili, kuna hicho kitu kinaitwa exclusive economic zone. Kwa taarifa,
Mheshimiwa Halima, nilikuwa najishawishi kukuongeza muda, lakini sasa namna unavyosema mkataba huu unahusisha hizo bandari na kifungu huna, unasema unawaza baadaye. Kwa kweli kengele ya pili imeshagonga, sekunde 30, malizia sentensi.
Mheshimiwa, nisema unaniambia muda wangu, nasema hivi, mkataba huu, hili swala, Mheshimiwa Spika, ni swala si na nilisema wakati naanza, tukipitisha leo tuna nafasi ya kubadilisha, lakini hatutabadilisha na tukipitisha leo, maanake huu unaenda kuwa mkataba ama makubaliano ya kimataifa ambayo yako legal binding.
Nimeshauliza.
Kwa hiyo chochote kilichotajwa humu kiujumla jumla, sasa kimetajwa kiujumla jumla, kinachohusu poti zetu zote
Mheshimiwa Halima, muda wako umekwisha.
kinahusika.
Asante sana.